Mimi naitwa Mhandisi Amani Mafuru, kaimu mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kama mlivyopokea wito, leo tumewaita hapa kwa ajili ya tukio letu muhimu kwa ajili ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa halmashauri zote nchini kutenga fedha zake zinazotokana na mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama wa Wilaya, napenda kuwataarifu kwamba Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imekuwa ikilifanya hili kwa kutenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na kwa jiji la Dar es Salaam, barabara tunazokwenda kujenga ni barabara za lami kwa kiwango cha lami na zege, lakini pia katika mikataba itakayosainiwa leo tutakuwa pia na ujenzi wa box culvert katika moja ya majimbo yetu matatu. Fedha hizi zinakwenda kujenga miundombinu hii ya barabara katika majimbo yote matatu, jimbo la Ilala, jimbo la Segerea na jimbo la Ukonga. Kwa hiyo kwa maelezo haya nilitaka tu kukutaarifu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tulifanya matangazo, tulitoa matangazo na wakandarasi wote wakaomba kwa uwazi kabisa kwa kutumia mfumo wetu wa TANEPS, na baadaye baada ya tathmini wakandarasi waliofanikiwa kupata kazi hizi taratibu zote zilifuatwa, na baada ya kupata kibali na idhini kwa ajili ya kusaini mikataba hii, leo hii ndio hafla hii muhimu kwa ajili ya kutia saini mikataba hii ili kazi ziweze kuanza. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunapata wakandarasi ambao ndani ya muda mfupi wataweza kutekeleza kazi hizi ili wananchi waweze kupata huduma ya barabara, kurahisisha usafiri na kuendelea na shughuli za kujenga uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tunakwenda kusaini mikataba hii ambayo tuna imani kwamba ndani ya kipindi kilichowekwa katika mikataba wakandarasi hawa watakamilisha kazi zilizokusudiwa. Naomba kutoa taarifa hiyo.
Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Comrade Side, lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi pamoja na kaimu meneja wa TARURA, marafiki zetu waandishi wa habari na afisa uhusiano wetu wa jiji. Habari za mchana. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii ya kuwaombeni radhi kutokana na ratiba yetu ilivyokuwa, majukumu yameingiliana na ya mkuu wa mkoa, mtusamee sana kwa hilo. Lakini kifupi, mkuu wa wilaya kakaangu Mpogoro, tufikishie kwanza salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapa katika jiji letu la Dar es Salaam anaandika historia nyingine ambayo katika mambo mengi ambayo tufanyia zaidi ya bilioni 5 na milioni 800 tunaenda sasa kuinvesti katika kero kubwa ya wananchi wa Dar es Salaam, bi maana barabara za lami na mifereji pamoja na madaraja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, tufikishie salamu kwa kitendo chake cha kung'atua madaraka. Kipindi cha nyuma ilikuwa ndugu zetu wa TARURA hawa wao ndo wanatafuta mkandarasi, wao ndo wanafanya usanifu, wao ndo wanasaini mikataba, wao ndo wanasimamia barabara. Sisi jukumu letu ni kuwapelekea fedha. Lakini Mheshimiwa Rais alichokifanya kitu chema sana, tunakushukuru kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, ni kupunguza madaraka kwa ndugu zetu wa TARURA. Bimaana jukumu lao sasa hivi sasa ni kusanifu barabara na kusimamia zile barabara. Lakini majukumu matatu haya yametuachia sisi. Kama leo mmeona tumesaini mikataba, lakini la pili tuliwatafuta wakandarasi kwa uadilifu mkubwa, lakini la tatu ni kwamba tutatoa fedha. Lakini mkuu wa wilaya nikuhakikishie kabisa fedha zipo, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hakuna tatizo hilo. Na mkurugenzi wangu nampongeza sana, na mweka hazina, changamoto hiyo ya hela haipo. Lakini wito wangu kwa wakandarasi, tumekubaliana hapa ni miezi 6, lakini mna uwezo wa kujiongeza pungufu ya hapo kwa kufanya kazi kwa spidi. Tunaona kwenye ujenzi wa standard gauge huu, tunaona kwenye ujenzi wa mwendokasi wakandarasi wanafanya kazi hadi usiku. Kwa hiyo tunapenda sana na sisi tuige mambo yale, mradi kazi iende spidi. Lakini kilio changu kikubwa kwenu nyinyi leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mashimo sana kwenye kata zetu, kuna barabara ambazo hazitafikiwa na mradi huu. Sasa kuna lile changamoto kubwa ambayo wakandarasi wanabeba hadi vifusi vinakuwa mali yao. Kwa hiyo nitoe wito na kuwaomba, tunavihitaji vifusi hivyo. Lengo na madhumuni sehemu ambayo kuna mashimo tuweze kuvitumia. Sasa isiwe tena vifusi vinapatikana Na nyinyi sasa mnajiongeza kibinadamu, mnauza hivyo vifusi. Kwa hiyo naombeni sana, tunaombeni kwa unyenyekevu, na nyinyi ni watu wa Mungu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru sana. Na bahati nzuri usanifu huu tuliwashirikisha wabunge wote watatu, kuanzia dada yangu Bona Kamori, Jerry Silaa na Mheshimiwa Zungu. Lakini vile vile tulishirikiana na waheshimiwa madiwani kuhakikisha ni barabara zipi ndani ya mitaa yao zina kero na zina changamoto. Na hii itakuwa ni mwendelezo. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru, tunampenda sana kwa mambo makubwa anayotufanyia. Asante sana.
Kwa niaba ya serikali nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana waandishi wa habari ambao mmeweza kufika kwenye tukio muhimu sana hili kwa historia ya wilaya yetu ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Cha kwanza tunaomba sisi kwa niaba ya serikali tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameridhia halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Matokeo yake na maagizo yake ndio leo hii tunaona utiaji wa saini wa shilingi bilioni 6.2 ambazo zinaenda katika ujenzi wa barabara katika wilaya yetu ya Ilala. Lakini pia nitumie nafasi hiyo na fursa hiyo kuwashukuru sana mstahiki wa meya, mkurugenzi na madiwani wote na waheshimiwa wabunge wa majimbo yetu yote matatu kwa kuamua na kwa kusimamia kutenga fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Niwashukuruni sana kwa maana mmeenda kwa utekelezaji kwanza wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, lakini pia maagizo ya viongozi, agizo la rais wetu kuhakikisha halmashauri zinatenga fedha. Mimi niwashukuruni na kuwapongeza sana. Wito wangu kwenu na TARURA, kwanza tuhakikishe tunakwenda kusimamia vizuri TARURA. Mimi naamini kwangu mimi tutakuwa ni kila siku kuhakikisha tunakwenda kusimamia vizuri wakandarasi hawa kujenga kama walivyokubaliana kwenye mikataba, barabara zenye ubora na karavati zenye ubora. Hatutaki masuala ya kuchakachua. Lakini la pili, tuzingatie muda ambao tumewekeana. Miradi mingi inachelewa kwa sababu ya kujenga mahusiano na wale wanaokwenda kusimamia miradi hiyo na au wale wakandarasi wanaokwenda kujenga. Mimi niwahakikishieni kwamba sisi kama serikali wilaya tutahakikisha tunasimamia miradi hii kwa kushirikiana na TARURA na ninyi waheshimiwa madiwani, kwamba ikamilike kama tulivyoahidi na tunavyoahidi hapa mbele za watu kwamba katika kipindi cha miezi 6 barabara hizi na karabati hii itakuwa zimeisha na zimekuwa solution ya matatizo ya watu wetu. Lakini la pili, tunatakiwa kuhakikisha kwa sababu fedha hizi tunatenga kutoka kwenye fedha za mapato ya ndani, tuhakikishe kwamba tuko mwisho wa mwezi wa mwaka, tuhakikishe kwamba tunaenda kukusanya fedha zetu zote, ile asilimia 100 ya 100 ya kile tulichokipanga ndio hiyo 6.2 billion ambayo inaenda kwenye ujenzi wa barabara. Kama hatutaweza kukamilisha, maana yake hatutaweza kufikia malengo. Ni kweli na niwapongezeni, nimeona kuna baadhi ya fedha tayari mmeshazitenga, na ni imani yangu katika huu mwezi uliobaki hichi ambacho tunaendelea kuhakikisha tunakikusanya kitengwe kwa ajili ya kukamilisha barabara hii. Lakini mkurugenzi na timu yako nikupongeze na niamini kwamba katika kipindi hiki cha miezi 6 mtatengeneza timu ya namna gani ya kwenda kusimamia hiki ambacho tunakitenga na fedha hizi za wananchi ambazo tunaendelea kuzipata. Ndugu yangu mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nikuhakikishie sisi kama serikali kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji tutaenda kuhakikisha tunasimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilipita kwa kila mwananchi kwa kuahidi. Moja ya ahadi za Mheshimiwa Rais na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wagombea wa madiwani na wabunge ilikuwa ni swala la kuimarisha barabara. Lakini leo hii tunaona licha ya kuwa kuna mikataba hii ambayo imesaini, jana tulikuwa na mstahiki meya lakini na ndugu zetu wa TAMISEMI katika kujenga miradi ya DMDP. Pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ameleta fedha kwa ajili ya mradi ya DMDP awamu ya pili ambayo sisi katika wilaya ya Ilala ni sehemu ya wanufaika. Hivyo tunatumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba bado anaendelea kutukumbuka. Lakini pia tunaendelea kutekeleza agizo lake la kuhakikisha tunatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Niwashukuruni tena pia kwa mara ya pili waandishi wa habari kwa jambo hili. Naomba tuendelee kushirikiana kama serikali, lakini tuendelee kushirikiana kama jiji. Asanteni sana. Shukrani.
Mwenyekiti.
Habari za mchana ndugu zangu. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uhai na hatimaye tupo hapa. Mimi naitwa Said Sultani Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndiye kamisa wetu katika wilaya hii Kwa kuweza kufanya kazi zake kwa uadilifu, kwa kasi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mstahiki meya wa jiji na baraza la madiwani la halmashauri ya jiji kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuletea maendeleo wananchi wetu. Lakini mwisho kabisa nimshukuru mheshimiwa mkurugenzi wa jiji Injinia Mafuru na timu yake management ya halmashauri ya jiji kwa kazi kubwa wanaoifanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumeshuhudia tukio adhimu, tukio muhimu sana katika wilaya yetu ya Ilala. Tumesaini mikataba ya kujenga miundombinu katika wilaya yetu ya Ilala. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa njia moja au nyingine wale wote ambao wamefanikisha jambo hili, na ni kweli nipongeze halmashauri ya jiji kwa tukio hili la uwazi na la ukweli, kuona kwamba miradi ambayo tunakwenda kuifanya katika wilaya yetu imetangazwa kwa uwazi kupitia mfumo, lakini leo tunasaini mikataba si kwa kificho, watu wote wanashuhudia kwamba leo kwenye jiji letu kuna jambo gani linafanyika. Wito wangu kama msimamizi mkuu wa ilani ni kuwaomba wakandarasi wamechukua dhima kubwa ya kuwasaidia na kuondolea kero wananchi wetu wa wilaya ya Ilala, watimize yale ambayo katika masharti ya mkataba. Kwanza muda wa kazi, lakini pili ni thamani ya fedha ambayo ilitumika kwa kiwango kinachostahili. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo naomba wakandarasi. Lakini lingine, tunakwenda kule, ziko kazi ndogo ndogo ambazo wapo baadhi ya vijana hawana ajira. Si vibaya kufanya subcontract kwamba hata kazi ya kuokota, kutoa uchafu na kadhalika, vijana wetu wa kule maeneo husika pia nao kuhusishwa katika kwa njia moja au nyingine kuchangia maendeleo katika maeneo hayo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa halmashauri yetu, kwa mkuu wetu wa wilaya, lakini pia kwa wakandarasi, sababu pia kuna changamoto katika usalama wa vifaa vya wakandarasi kule. Wako raia wetu sio waadilifu, wananchi wetu wengine sio waadilifu. Kwa hiyo ni kazi ya chama kuona kwamba kupitia serikali ya mitaa kuona kwamba vifaa vya makandarasi vinahifadhiwa, vinatunzwa kwa manufaa ya wakazi wa eneo hili. Mwisho kabisa nipende kuwashukuru sana sana sana. Niahidi kwamba Chama cha Mapinduzi hakitolala, tutakuja kutembelea site kuona kwamba kazi inakwenda vipi, sababu ndio wajibu wetu, tujue, tuone and then tutangaze kwa wananchi kwamba jambo gani limefanyika. Nawashukuru sana, asanteni sana.